Katika kuhakikisha watendaji wadogo pamoja na jamii wanajengewa uelewa juu ya ripoti zinazotolewa na Mdhibiti na Mkaguzi wa Hesabu za Serikali CAG Zanzibar, ofisi hiyo imesaini mkataba wa ushirikiano na taasisi ya Wajibu ili kutafsiri ripoti hizo kwa lugha rahisi. Akizungumza wakati wakitia saini mkataba huo, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Zanzibar Dr. Othman Abbas Ali amesema wananchi wana haki ya kutambua haki mbalimbali zinazotekelezwa na Serikali ya Zanzibar.
Sasa baada ya ripoti zile tunazozitoa, waliokuwa na elimu kubwa sana wanakuwa ni wepesi kufahamu zile ripoti, lakini wale ambao waliokuwa na elimu za kati au elimu za chini, kwa maana ya kwamba tunataka tuwafikie waliokuwa darasa la saba, waliokuwa darasa la nne, waliokuwa nursery school, wote hawa tuwaweke katika track ya kuona kwamba serikali ya Zanzibar inafanya nini, serikali ya Zanzibar inajikita katika jambo gani, serikali ya Zanzibar ina malengo gani ya kuwafikia wananchi wake. Sasa kupitia ripoti zile, sasa tunakuja kusaini MOU na mwenzetu Wajibu Institute kwa lengo la kubuild capacity, kuona sasa tunakwenda kutranslate ripoti ya CAG katika njia ambayo itawafikia watendaji wadogo wadogo, lakini na jamii kwa ujumla.
Ni kwamba baada sasa ya makubaliano haya tutakaa sasa na ofisi ya CAG Zanzibar, na ninaloliona la kwanza la kufanyika mapema tu ni huo, kusema kweli, kuja na hizi taarifa za CAG ambazo zinaandikwa kwa lugha rahisi, ikichukulia yale mambo muhimu zaidi anayoyaibua yeye CAG, na also ni kuhimiza kusema kweli serikali na watendaji wake waone umuhimu wa kutekeleza mapendekezo yanayotolewa na CAG.